Ni siku mbili zimepita toka walivyotoka kijijini kuingia mjini. Ibra na Mudi walikuwa wamekaa nje ya chumba chao walichofikia hapa mjini, huku wakipiga stori mbili tatu za mambo waliokuwa wameyaona njiani wakati wanaingia mjini. Mara kaka yao aitwaye Chidi akatokea akiwa na msichana ambaye ni mpenzi wake ajulikanaye kwa jina la Yasinta. Waliwasogelea pale walipokuwa wamekaa na Chidi akawasalimia kwa kusema, "Oya madogo, ni aje? Mko poa?" Aliongea Chidi na wadogo zake wakaitikia kwa pamoja kwa kusema, "Poa sana bro, ni aje? Freshi, mmeanza kuzoea mji?" Alitikia Chidi kisha akawapachika swali jingine, na Ibra akajibu kwa tabasamu kwa kusema, "Ah, kawaida tu bro." Chidi naye akatabasamu kisha akamgeukia Yasinta na kuangalia wadogo zake kisha akasema tena, "Okay, mnamwona huyu hapa? Huyu hapa ni shemeji yenu. Nimeamua niwatambulishe kabisa mumfahamu. Anaitwa Yasinta." Aliongea Chidi akimwonyeshea Yasinta aliyekuwa akitabasamu muda wote, kuonyesha alifurahia kukutana na ndugu wa mpenzi wake. Ibra na Mudi nao walijikuta wakitamka kwa pamoja na kusema, "Oh, shemletu." Waliongea na kisha Mudi akaendelea na kusema kwa tabasamu, "Tunashukuru sana kukufahamu shemeji. Karibu sana kijijini kwetu Mwakizega." Yasinta alitabasamu tena kisha naye akatamka na kusema, "Nashukuru sana pia kuwafahamu shemeji zangu. Yaani nimefurahi sana kuwaona." Aliongea Yasinta kwa bashasha na Chidi akadakia tena na kusema, "Sasa madogo, mimi niko hivi. Nilitaka tu muone shemeji yenu naye awaone. Kwa hiyo namtoa basi, alafu mimi naunga moja kwa moja kazini." Aliongea Chidi na Ibra na Mudi wakajibu sawa. Huku akiongozana na Yasinta aliyekuwa akiwapungia mkono kuwaaga, walitokomea. Mudi na Ibra walibaki wakiwakodolea macho huku nyuso zao zikiwa zimejengwa kwa tabasamu. Siku iliyofuata Yasinta na Chidi walifika tena pale geto walikofikia kina Mudi na Ibra, lakini hawakuwakuta kwani geto lilikuwa limefungwa. Wakawa wamekaa kidogo wakitafakari kabla ya kuondoka. Chidi aliongea kama anajiongelesha kwa kusema, "Hawa watakuwa wamekwenda wapi? Mbona sio kawaida yao?" Lakini wakiwa bado wanaendelea kujihoji maswali, mara Mudi alitokea na kuwakuta pale nje. Na mara tu alipowaona alitamka, "Ah, Shem, umetukumbuka tena?" Aliongea Mudi na wote wakageuka kumtazama na Yasinta akakurupuka na kwenda kumkumbatia huku akisema, "Wao, Shem langu huyo." Alisema Yasinta huku akimkumbatia Mudi ambaye naye alimkumbatia na kusema, "Vipi Shem langu, uko poa?" Aliongea Mudi na Yasinta akajibu kwa tabasamu na kusema,
Niko poa kabisa shemeji yangu. Shemeji Ibra yuko wapi jamani? Isije kuwa kisharudi kijijini.
Aliongea Yasinta kwa utani na Mudi akamjibu huku akimgeukia Chidi. "Hapana, hawezi kuondoka. Tunaondoka wote wiki ijayo, wala sio leo." Alijibu Mudi kisha akamsalimia kaka yake kwa kusema, "Mmeshindaje bro?" "Poa, mlikuwa wapi?" Chidi alimjibu kisha akampachika swali na Mudi akamjibu, "Tulikuwa tunajitembeza tembeza tu kuangalia mazingira. Si unajua tena lazima tuujue vizuri mji." Aliongea kwa tabasamu Mudi na Chidi akatikisa kichwa kukubaliana naye, na mara hiyo hiyo Ibra akatokea. Wakasalimiana na Yasinta kwa kukumbatiana, kisha wote wakakaa na kuendelea na stori za hapa na pale. Ukweli ni kuwa Yasinta alifurahia sana kuwaona ndugu wa mpenzi wake. Hata Chidi pia alifurahishwa sana kuona Yasinta anawapenda sana wadogo zake. Akaamini kabisa kuwa alikuwa ni wife material. Ukaribu wa Yasinta na shemeji zake ulishamiri sana. Akaanzisha tabia ya kuwapikia chakula na kuwapelekea pale magetoni kwao. Siku hiyo Yasinta alikwenda kuwapelekea chakula akina Mudi. Akawakuta kama kawaida yao wakiwa wamekaa nje ya chumba chao wakipiga stories hapa na pale. Alipowasogelea Mudi na Ibra walimuona hivyo wakatamka kwa pamoja na kusema, "Oh, Shem, karibu sana. Asanteni, mbona mmekaa kama yatima?" Aliitikia Yasinta baada ya kuwafikia huku akijiandaa kuwakabidhi mfuko uliokuwa na chakula aliyokuwa ameubeba. Mudi akatabasamu na kumjibu, "Amna Shem, tunapiga story tu." Yasinta aliweka chini mfuko wa chakula aliyokuwa ameubeba, kisha akatoa hotpot yenye chakula akamkabidhi Mudi na kusema, "Leo nimewaletea chakula mapema maana najua mna njaa." Aliongea Yasinta na Mudi akadakia na kusema kwa tabasamu, "Yaani Shem kama mchawi, ulijuaje njaa zinatuuma?" Yasinta akaonekana kulazimisha tabasamu kisha kwa unyonge akauliza, "Kwani kaka yenu yuko wapi?" Aliuliza huku akionekana kunyongea ghafla. Wakati wakiwa wameanza kula, Ibra akamjibu kwa tabasamu na kusema, "Amekwenda kwenye mishe zake, lakini naamini akirudi lazima atakucheki, maana nyie ni kama mapacha, hamwachanagi." Aliongea Ibra huku akimwangalia Yasinta aliyeonekana kupoteza furaha ghafla, na kwa sauti ya kinyonge akaongea na kusema, "Kaka yenu hawezi kunitafuta tena mimi." Mudi na Ibra wakamtazama ghafla kwa kumtulizia macho, kisha Mudi akasema, "Acha zako Shemu, asikutafute wewe amtafute nani mwingine?" Aliongea Mudi kimzamzaa, lakini Yasinta hakuonyesha kutania, na kwa msisitizo akaongea tena kwa kusema,
Siwatanii shemeji zangu, huu ndo ukweli. Kaka yenu hanitaki tena, nahisi amepata mwanamke mwingine, ndo maana.
Aliongea Yasinta na Ibra akadakia kwa kusema,
Hayo masihara sasa shemeji. Ghafla tu hii asikutake tena kivipi? Wakati sisi tunajua wewe ndo mtarajiwa wake.
Aliongea Ibra huku akimkodolea macho na Yasinta akajibu na kusema,
Siwezi kuwaficha kitu shemeji zangu. Nina zaidi ya wiki sasa kaka yenu hanitafuti wala hata kunipigia simu. Sijui nilichomkosea.
Aliendelea kuongea Yasinta, jambo lililowafanya Mudi na Ibra waache kwanza kula. Wakamtazama kisha Mudi akaongea na kusema, kama unachosema ni kweli shemeji, basi wetulia. Hilo tuachie sisi, tutaongea naye. Lakini naomba nikuulize kwanza jambo. Aliongea Mudi kisha akaendelea na kusema, katika kumbukumbu zako, hukumbuki kama kuna kitu unaweza kuwa ulimkosea labda mpaka akaamua kubadilika ghafla? Alihoji Mudi. Yasinta akatafakari kwa muda kisha akamjibu na kusema, sikumbuki na sidhani kama kuna kitu naweza kuwa nilimkosea. Na hata kama kingekuwepo, si alitakiwa kuniambia ili nijirekebishe? Aliongea kwa kirefu Yasinta na Mudi na Ibra wakatikisa kichwa kukubaliana naye, kisha Ibra akadakia na kusema, basi shemu wetulia na wala usio na wasiwasi, yule ni kaka yetu, tutaongea naye. Alimalizia Ibra na Yasinta akatabasamu kisha akajibu kwa upole na kusema, sawa, nimewaelewa, ndio maana nawapenda sana shemeji zangu. Walitabasamu kisha wakaendelea kula. Jioni ya siku hiyo Mudi alikuwa amekaa na wadogo zake wakipiga story, lakini muda wote wanaongea Ibra na Mudi walionekana hawana furaha kabisa. Chidi aliligundua hilo, hivyo bila kujificha akawauliza kulikoni. Walikaa kimya bila kusema neno na Ibra akaamua kuvunja ukimya na kusema, kwani brother umekuwaje? Shida ni nini mpaka ukaamua kumtelekeza Yasinta? Aliongea Ibra na Mudi akadakia na kusema, afu bro sio poa kabisa. Wewe unajua yule demu anakupenda sana na bado anatupenda mpaka sisi familia yako. Alafu eti unamwacha? Shida ni nini? Unatafuta nini kwani brother? Alimalizia Mudi na Chidi akatabasamu kisha akasema, kumbe hilo ndio linawasumbua akili zenu. Naona alishakuja kuwashtakia, si ndio? Aliongea Chidi na kupachika swali. Kisha bila kusubiria jibu aliendelea na kusema, nyie sikilizeni, mimi ndo muoaji na mimi ndo naangalia demu nayemtaka na anayenifaa, sio nyie mnipangie. Aliongea Chidi akiwakodolea macho wadogo zake, lakini Ibra akadakia na kusema, siamini leo kama bro unaweza kusema maneno kama hayo, wakati siku zote ulikuwa unasema hakuna mwanamke kama Yasinta. Lakini ulivyosema hivyo tu, ninaamini sasa ni kweli Yasinta hajakukosea. Aliongea Ibra na Chidi akatabasamu kisha akasema, ya ni kweli nilikuwa naamini hakuna mwanamke kama Yasinta, lakini nimegundua nilikuwa najidanganya. Lakini pia nimegundua Yasinta na mapenzi ya kinafiki. Aliongea Chidi na Mudi akadakia na kusema, mapenzi ya kinafiki? Leo ndio umeona na mapenzi ya kinafiki bro? Anyway, nisikulaumu. Inawezekana kuna kitu umekiona mpaka unasema na mapenzi ya kinafiki. Basi tuambie ukweli ulichokiona mpaka unasema na mapenzi ya kinafiki. Aliendelea Mudi na Chidi akatafakari kwa muda huku wadogo zake wakimkodolea macho. Ni dhahiri walikuwa wameamua kumpambania shemeji yao. Baada ya kutafakari kwa muda, Chidi alifungua mdomo wake na kusema, kuna siku nilimuona shemeji yenu amesimama na jamaa. Tena kwa muonekano tu alionekana ni wapenzi kabisa. Na hapo ndipo nilipogundua hakuwa mkweli kwangu, bali alikuwa ananidanganya tu. Aliongea Chidi kwa msisitizo kidogo, na hapo hapo Ibra akadakia na kumpachika swali. Kama kawaida yako brother, mzee wa kususa. Je, ulimuuliza ili ujue huyo aliyekuwa anaongea naye ni nani? Au baada tu ya kujenga taswira yako mwenyewe kichwani ukaamua kususa kama kawaida yako? Aliongea Ibra na Chidi akakaa kimya tena kwa muda kisha akasema, ukweli ni kuwa sikumuuliza, ila niligundua tu kuwa yule ni mwanaume wake kulingana na picha niliyoiona. Aliongea Chidi na Mudi na Ibra wakatazamana kisha Mudi akaendelea na kusema, bro, usiwe mtu wa kuota tu kwamba mtu amekuibia alafu unaamka asubuhi unamhukumu kuwa amekuibia kumbe umeota. Angalia sana fikra zako zisikukoseshe kitu kizuri ukaja jutia baadaye. Tafadhali kaongea na Yasinta akwambie huyo mtu aliyekuwa naye ni nani. Baada ya hapo ndo utachukua maamuzi. Hata hivyo, sisi tunampenda sana shemeji Yasinta kwa sababu yule akiwa mkeo atatujali sana sisi ndugu zako. Alimalizia Mudi na Ibra akatikisa kichwa kukubaliana naye. Chidi alikaa kimya kwa muda bila kusema neno na kisha akaongea na kusema, okay sawa, nimeshawaelewa. Nitalifanyia kazi. Aliongea Chidi na wadogo zake wakatabasamu kwa furaha kisha wakaendelea na stori zingine. Siku iliyofuata Chidi alipotoka kwenye mihangaiko yake aliamua kupitia nyumbani kwake na Yasinta, akiwa na nia ya kwenda kuongea na Yasinta na kama ikiwezekana wamalize tofauti zao. Alipofika nje ya nyumba yao alimpigia simu na Yasinta akatoka nje. Wakakaa kwenye kibaraza cha nyumba hiyo kwa ajili ya mazungumzo. Lakini baada ya kukaa ni kama kila mmoja alitaka mwenzie ndo aanzishe mazungumzo. Wote walikaa kimya. Chidi alitaka Yasinta ndo aanze kuzungumza, kwani alihisi yeye ndo aliyemkosea. Yasinta naye alikuwa kimya akisubiria Chidi ndo aanzishe mazungumzo, kwani yeye aliamini kuwa yeye ndo aliyemkosea. Kwa hiyo walikaa tu katika hali ya kutegeana. Mwisho wa siku Chidi akaamua kuanzisha mazungumzo kwa kusema, kwa hiyo ukaamua kwenda kunishtakia kwa kina Mudi kwamba nimekuacha, si ndio? Aliongea Chidi na Yasinta akamtazama kwa huzuni kisha akasema, kwani ni uongo? Si umeniacha kweli?
Aliongea Yasinta kwa kumsuta, lakini Chidi alidakia na kusema, lini nilikuambia nimekuacha? Yasinta akamtumbulia macho kama mtu asiyemuelewa alikuwa anamaanisha nini, kisha akatamka na kusema, hivi unanichukulia kama mtoto mdogo nisiyekuwa na uelewa au unanionaje? Kwamba siwezi kusoma hata picha siwezi kuiona? Aliongea Yasinta na Chidi naye akamtazama bila kumwelewa, na ndipo akaamua kumuuliza, unamaanisha nini? Yasinta alikaa kimya akimtazama kisha akatamka na kusema,
Unakaa zaidi ya wiki na kidogo bila kuonana na mpenzi wako wala hata kumtafuta kwenye simu. Maana yake nini? Au unaniona sina akili?
Alihoji Yasinta. Chidi akadakia na kusema bila kusita, hiyo haimaanishi kuwa ndo nimekuacha, na wewe mwenyewe unafahamu kabisa kuwa nilikuwa bize. Aliongea Chidi huku akiangalia pembeni.
Usinifanye mimi mjinga bwana. Mara ngapi unakuwa busy na bado tunawasiliana vizuri tu. Iweje sasa hivi uwe busy mpaka simu usipokee?
Aliongea Yasinta na Chidi akamtazama kwa muda kisha akasema, okay, unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa mkweli na muwazi. Hebu niambie, kuna siku nilikuona na mwanaume pale chini ya mti na mlikuwa na furaha wenyewe kwa raha zenu. Ni nani yule? Aliongea Chidi na Yasinta macho yakamtoka. Kisha akamtazama tena na kutamka, mimi na mwanaume? Uliniona wapi? Chidi hakusita akamjibu na kusema, pale chini ya mti. Nilikuwa nakuja hapa nikakuona na mwanaume pale chini ya mti mnacheka kwa furaha zenu wenyewe. Yasinta alitafakari kwa muda kisha akatabasamu na kusema, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuniacha? Alihoji na Chidi akadakia huku akimkazia macho. Acha kuuliza swali kwa swali, wewe jibu swali. Kwa hiyo wewe unaona ilikuwa ni ujinga, si ndio? Aliongea Chidi kwa masikitiko na Yasinta akatafakari kwa muda kisha akasema, mimi nakumbuka mwanaume niliyewahi kusimama naye pale chini ya mti ni shemeji yangu, yaani mchumba wa mdogo wangu Anita. Aliongea Yasinta na Chidi akamtumbulia macho kutaka kusikia mwisho wa utetezi wake. Yasinta akaendelea na kusema, alikuja siku hiyo kumtafuta mdogo wangu lakini hakuwepo, kwani alikuwa ametoka na mama. Ndo siku mimi nilisimama naye pale chini ya mti tukawa tunaongea, wala hakuna jingine. Alimalizia Yasinta na Chidi akadakia na kuhoji, unataka kuniambia yule mwanaume uliyesimama naye siku ile pale chini ya mti ni mtu wa mdogo wako Anita? Alihoji Chidi na Yasinta bila kusita akadakia na kusema, kama huamini ngoja nimuite umuulize mwenyewe mbele ya macho yangu. Aliongea Yasinta kwa akitaka kuingia ndani kumuita Anita, lakini Chidi akamzuia na kusema, haina haja. Yasinta alimtazama kwa muda kisha naye akasema, unaamua kumwacha mpenzi wako kwa mambo ya kufikiria tu? Kweli unashindwa hata kuniuliza kwanza kama ulivyoniuliza hapa? Aliongea Yasinta na Chidi akakaa kimya kidogo kisha akatamka na kusema, ni kweli nilikosea, naomba unisamehe. Sikutakiwa kufanya maamuzi bila kukuuliza. Aliongea Chidi kisha akaendelea na kusema tena, nilidhani unanisaliti wakati unafahamu vizuri kuwa ninakupenda. Alimalizia Chidi na Yasinta akatabasamu naye akajibu kwa kusema, nakupenda pia Chidi. Roho iliniuma sana kuona unataka kuniacha bila sababu, ndio maana nikaenda kushtakia kwa kina shemeji. Chidi alimtazama kwa muda kisha akasimama na kumkumbatia. Akamwangalia tena machoni kisha akatamka na kusema tena, naomba uniamini, nakupenda sana Yasinta. Isitoshe wewe ni mwanamke unayependwa na familia yangu pia, so siwezi kukupoteza. Aliongea Chidi huku akiingiza mkono mfukoni kwake, akatoa kimkebe cha pete kisha akapiga goti chini akamshika mkono na kumwambia, Yasinta, uko tayari kuwa mke wangu? Yasinta alipigwa na butwaa, akaufunika mdomo wake kwa mikono yake miwili kwa mshangao, kisha akanyoosha mkono mmoja wa kushoto na Chidi akaushika, akamvisha pete kisha wakumbatiana kwa mabusu motomoto. Siku iliyofuata Yasinta alikwenda kwenye geto la kina Ibra na Mudi. Kama kawaida aliwakuta wamekaa magetoni kwao wakipiga stori. Yasinta alipowaona aliwakimbilia na kwenda kuwakumbatia kila mmoja kwa zamu huku akiwaambia, yaani siamini shemeji zangu, kaka yenu karudi na tayari kanivisha pete. Yaani hata siamini, naona kama naota. Aliongea Yasinta kwa furaha na Ibra akadakia na kusema, umeona kazi yetu? Yaani shemeji zangu hata siamini. Yaani nitawapenda mpaka kufa. Aliongea huku akiwakumbatia tena. Yaani furaha aliyokuwa nayo ilimfanya wakumbatie kila mara. Baada ya wiki Ibra na Mudi walisafiri kurejea kijijini kwao, huku akiahidi kurejea tena mjini kaka yao akishakuwa tayari kuwatafutia kazi za kufanya. Na huku mjini mahusiano ya Chidi na Yasinta yaliendelea, na mwisho wa siku walianza maisha ya ndoa baada ya kufunga ndoa ya serikalini. Maisha yao yalikuwa yenye furaha sana, kwani kila mmoja wao alifurahia ndoa yao. Miaka miwili ilikatika na maisha yakaendelea kama kawaida. Chidi anakwenda kazini na kurejea, na akifika anapokelea vizuri na mkewe Yasinta tena kwa furaha kubwa. Lakini mpaka inakatika miaka miwili hakukuwa na dalili yoyote ya ujauzito kwa Yasinta. Baada ya miaka hiyo miwili, Ibra na Mudi walirejea tena mjini. Siku hiyo waliowasili walitembea kuelekea nyumbani kwa Chidi. Walipofika waligonga mlango kwa muda, na baadaye kidogo mlango ukafunguliwa, kisha akatokea msichana akasimama katikati ya mlango, akawaangalia kwa dharau kisha akasema, karibuni. Aliongea msichana huyo huku akiwatazama kuanzia chini mpaka juu. Nao bila kujali wakaitikia na kusema, asante dada.
Dada yule aliwatazama tena kisha akawauliza, niwasaidie nini? Ibra huku akijichekelesha akadakia na kusema, samahani, tumemkuta kaka Chidi. Dada yule aliwatazama tena kwa dharau kisha akawauliza huku kabetua midomo yake, nyie ni akina nani? Safari hii Mudi ndo aliongea kwa tabasamu na kusema, mimi naitwa Mudi na huyu hapa ni Ibra. Dada yule alibadilika ghafla, akajawa na hasira kisha akaongea kwa ukali, na wauliza nyie mnamjuaje Chidi? Nyie ni kina nani kwake? Aliongea dada yule na kuwafanya kina Mudi watazamane kwa muda, na walitazamana kwa wasiwasi kwa kuhisi labda wamekosea nyumba. Lakini Mudi akaongea tena na kusema kwa unyenyekevu, dada, sisi ni wadogo zake Chidi. Dada yule aliwatazama tena kwa dharau kisha bila kusema neno akaingia ndani na kurudisha mlango nyuma yake. Mudi na Ibra wakatazamana tena na kisha Mudi akafunguka na kusema, oya mwanangu, hapa tumekosea nyumba au mbona kama sielewi? Aliongea Mudi na Ibra akadakia na kusema, mwenyewe sielewi, nyumba si ndo hii kweli? Alidakia Ibra, lakini ghafla mlango ulifunguliwa tena. Yasinta akatokea na kusimama mlangoni akiwatazama bila kusema neno. Kina Mudi walipogeuka na kukutana uso kwa uso na Yasinta ambaye wanamfahamu vizuri kama shemeji yao, kwa furaha wakatamka wote kwa pamoja na kusema, "Ha, shemu letu huyo." Waliongea kwa pamoja, lakini Yasinta alikuwa akiwaangalia tu bila kusema neno wala hata kuonyesha chembe ya tabasamu. Na Mudi akaendelea kwa bashasha na kusema, "Wao shemeji Sinta, umependeza hatari." Aliongea Mudi, lakini ajabu bado Yasinta alikuwa akiwatazama tu kwa zamu, na baadaye akafungua mdomo wake na kusema kwa dharau, "Semeni shida yenu." Aliongea Yasinta huku akiwa kajishika kiuno tena kajaa katikati ya mlango. Ibra na Mudi walipigwa na butwa ghafla, wakatazamana tena kama watu ambao hawakuelewa walichokisikia. Na hapo hapo Mudi akamuuliza na kusema, "Shem, unasemaje? Kama hatujakusikia vizuri hivi?" Aliongea Mudi akimkodolea macho, lakini Yasinta bila kusita akaongea tena huku akiwa kakunja uso wake. "Nimesema semeni shida zenu, mimi na mambo mengi ya kufanya. Mimi sina muda wa kupoteza hapa, mnajua." Aliongea Yasinta kwa dharau na Ibra na Mudi wakatazamana tena. Kisha wakamwangalia tena Yasinta. Lakini kabla hawajaendelea, ndani ya nyumba hiyo akatokea mwanaume na kuja kusimama nyuma ya Yasinta huku akimshika kiuno na kusema, "So baby, nitakucheki basi baadaye, ngoja mimi nitoke." Aliongea mtu huyo na Yasinta akamjibu kwa tabasamu na kusema, "Poa basi baby, hakuna shida." Walibusiana kisha jamaa akaondoka huku akiwatazama kwa dharau akina Mudi. Ni kama walikuwa hawaamini kile walichokuwa wanakiona mbele ya macho yao. Vichwa vyao vikajaa maswali lukuki. Au brother na Yasinta walishaachana na Yasinta akaamua kuishi na mwanaume mwingine? Na inawezekana baada ya kuachana brother aliamua kumwachia Yasinta nyumba na yeye akahamia kwingine, si ndio? Lakini mbona brother alituambia bado anaishi hapa? Walikuwa wakijiuliza maswali bila kupata majibu. Lakini ghafla walishtushwa tena na sauti ya Yasinta. Walikurupuka kutoka katika dimbwi la mawazo wakabaki kumkodolea macho. Yasinta akawashtua tena na kuambia, "Nimesema semeni shida zenu haraka, mimi nikaendelea na mambo yangu." Aliongea Yasinta kwa ukali, na akina Mudi wakapigwa tena na butwana. Ndipo Ibra akaamua kumuuliza na kusema, "Hivi wewe ni Yasinta kweli au mnafanana?" Alihoji Ibra kwa mshangao, na Yasinta akabetoa midomo kisha akawajibu kwa dharau na kusema, "Sio yeye, mmekosea nyumba. Haya, ondokeni hapa. Huyo Chidi mnayemtaka haishi hapa." Aliongea kwa dharau kisha akaingia ndani na kufunga mlango kabisa nyuma yake. Ibra na Mudi walitazamana tena kisha wakataka kuondoka, lakini ghafla wakasimama na kuutazama tena mlango, huku Mudi akiongea kama alijiongelesha mwenyewe lakini kwa sauti. "Huyu sio Yasinta kweli huyu? Au ni kweli tumekosea nyumba?" Aliongea Mudi na Ibra naye akajibu kwa mtindo ule ule kama anajisemea, "Sio yeye mwanangu. Yasinta hawezi kuwa na roho mbaya kama ya huyu mwanamke. Huyu si umeona na mume wake kabisa." Aliongea Ibra na Mudi akadakia kwa kusema, "Lakini kweli mwanangu, Yasinta yule aliyekuwa anatupenda kama shemeji zake na kutuletea msosi, sio huyu aisee. Au labda huyu ni pacha wake, labda kweli huyu ni pacha wake." Waligeuka tena kuangalia mlango kisha wakasogea pembeni, wakakaa wakionekana ni wenye mawazo tele. Walikuwa wameingia Dar es Salaam kumfuata kaka yao, lakini kaka yao hawajamuona. Wamemuona mtu anayefanana na shemeji yao, lakini naye kawachinjia baharini. Hawakujua wafanye nini au waende wapi, kwani hawakuwa na ndugu mwingine zaidi ya kaka yao Chidi na mkewe Yasinta, lakini mpaka sasa hawajawaona. Wazo la kurejea mkoani likawajia akilini, lakini wanarejeaje mkoani bila nauli? Kwani walikuwa na nauli iliyowafikisha Dar peke yake, hawakuwa na pesa nyingine. Walichoka kabisa, wakaamua kukaa chini huku kila mmoja akiwa katawaliwa na mawazo. Lakini ghafla walijikuta wakikurupuka kwa pamoja na kutamka, "Mpaka kufa, mpaka kufa, kweli mpaka kufa shemu." Walijikuta wakiongea wote kisha wakatazamana tena. Ni kama wote walikuwa wanawaza kitu kimoja. Walikumbuka mara ya mwisho Yasinta alivyowaambia kuwa atawapenda mpaka kufa, lakini walichokiona dakika chache zilizopita kiliwachanganya sana akili. Waligeuka kutazamana tena kisha wote wakageuka tena kuutazama mlango ambao ulikuwa bado umefungwa.
Wakiwa bado wanaendelea kukodolea macho mlango, wakashtushwa na sauti iliyowauliza, kwani nyie vipi? Mpaka kufa, mpaka kufa ndio nini? Waligeuka ghafla kumtazama aliyekuwa anaongea nyuma yao. Hakuwa mwingine bali kaka yao Chidi, na alikuwa amesimama nyuma yao akiwakodolea macho. Ibra na Mudi macho yaliwatoka baada ya kumuona, lakini Ibra akajifanya kama hajashtuka na kusema, ah, vipi Chidi, ni wewe kweli? Aliongea Ibra, lakini Chidi aliwatazama tu kisha akawauliza, mna nini nyie? Kwanza mbona mko hapa nje? Alafu mnaongea visivyoeleweka. Kuna nini kwani? Alihoji Chidi na Mudi na Ibra wakatazamana, kisha Mudi akauliza, sasa ndugu yangu, ulitaka tuwe wapi? Alihoji Mudi na Chidi akawatazama tena kisha akasema, sinaonekana kabisa ndo bado mmefika na naona mna mabegi kabisa. Kwa hiyo si mlitakiwa kufikia ndani? Kama kukaa nje mnakaa mkishaweka mizigo ndani, si ndio maana yake? Aliongea Chidi na mara hiyo hiyo akajibiwa na wote kwa pamoja. Ndani wapi? Walihoji kina Ibra kwa pamoja, jambo lililomshangaza Chidi akajikuta akiwapachika swali. Ndani wapi? Kwani hapa mko wapi? Alihoji Chidi kwa mshangao. Na Mudi na Ibra wakatazamana na ndipo Mudi akatamka tena na kusema, kwani bro, nyumbani kwako ni wapi? Alihoji Mudi na Chidi akamtolea macho kisha akatamka na kusema, hemu acheni ujinga wenu hapa. Swali gani hilo sasa? Aliongea Chidi na Mudi na Ibra wakatazamana tena. Yasinta alikuwa amekaa ndani sebuleni na msichana mwingine ambaye ni mdogo wake aitwaye Anita. Walikuwa wakiongea, lakini Yasinta alionekana kukosa raha kabisa baada tu ya kuwaona kina Mudi na Ibra. Anita aliligundua hilo, hivyo akaamua kumuuliza kwa kusema, kwani dada, wale wadogo zake shemeji kweli au? Maana naona umekosa raha ghafla. Aliongea Anita na Yasinta kadakia na kusema, yaani siwapendi hawa watu mimi. Aliongea kwa kisirani na Anita akalirudia tena swali lake, kwani ni wadogo zake kweli? Ndio, ni wadogo zake Chidi, ndo wale niliokuwa nakwambia, alijibu Yasinta akiwa akakosa raha kabisa. Na Anita akatoa macho kwa mshangao kisha akasema,
Kumbe ni wadogo zake shemeji kweli? Sasa mbona unaonekana kukosa raha wakati uliniambia unawapenda sana?
Aliongea Anita kwa mshangao na Yasinta akamtazama kwa muda. Alishasahau kuwa aliwahi kumwambia mdogo wake kuwa anawapenda sana wadogo zake Chidi kwa vile ni watu wazuri sana. Baada ya kumtazama kwa muda alifungua mdomo wake na kusema,
Wanakuja kutujazia wingu wa watu tu. Watu tuanze kupishana pishana kama kumbikumbi humu ndani. Wanataka kuniharibia mambo yangu.
Aliongea Yasinta na Anita akatafakari kwa muda kisha akasema, lakini kweli dada, watu tulikuwa zetu free, sasa tutaanza kuangaliana angaliana hapa. Hata hivyo dada, si wamemwona jamaa alivyotoka, itakuwaje? Yasinta alitafakari kwa muda kisha akanyanyuka na kutoka nje. Anapofungua mlango tu anakutana na Mudi na Ibra wakiongea na kaka yao Chidi. Akashituka baada ya kumwona Chidi akiongea na wadogo zake, lakini akajifanya kama hajapata mshtuko wowote. Akawafuata na kwa unafiki akawakumbatia kwa zamu. Wao shemeji zangu, mmerejea tena mjini. Ibra na Mudi wakatazamana kwa mshangao. Macho yaliwatoka kama walikuwa wamemuona swala akimla simba. Yasinta aliuona mshangao wao, lakini akaendelea kujishekelesha na kwenda kumkumbatia Ibra huku akisema, karibuni sana shemeji zangu. Na bila kusubiria jibu kutoka kwa Ibra alimkumbatia Mudi pia huku akiendelea na kusema, habari za huko nyumbani, wanaendeleaje huko kijijini jamani? Mudi na Ibra hawakumjibu chochote kwani walikuwa bado wamepigwa na butwaa. Bado midomo yao ilikuwa wazi kwa mshangao wa kile kilichokuwa kinaendelea pale. Yasinta alimgeukia mume wake Chidi na kumwambia kwa tabasamu la uongo, umekutana nao wapi hawa mume wangu? Chidi alitabasamu kisha akatikisa kichwa kama sikitiko na kumjibu, si nimewakuta wamekaa hapa nje. Yasinta alijifanya kushangaa baada ya kusikia hivyo kisha akasema kwa mshangao wa uongo, hapa? Ina maana walikuwa wamepotea au? Kwani hukuwaelekeza vizuri? Niliwaelekeza, ndio maana wamefika hapa. Sasa ajabu ndio hivyo niliwakuta wamekaa hapa. Aliongea Chidi na Yasinta akageuka tena kuangalia kina Mudi kisha akatamka na kusema, sasa shemeji zangu, mbona mlikuwa mjagonga hata mlango niwafungulie? Mudi na Ibra wakapigwa tena na mshangao mwingine uliowafanya midomo yao ibaki wazi kwa mara nyingine. Mudi hakuweza kuvumilia akaamua kusema, mbona tuli, lakini kabla hajamaliza sentensi aliyotaka kuongea Yasinta alimkatisha na kusema, karibuni ndani basi, najua ni ugeni tu wa muda, mtazoea. Aliongea Yasinta huku akiwashika mikono na kuanza kuwaongoza kuingia ndani. Mudi na Ibra walimfuata nyuma huku wakiwa bado wamepigwa na butwa. Waliingia wote ndani, wakakaa na kuendelea na mazungumzo ya hapa na pale wakiwa wamekaa kama familia. Siku iliyofuata Chidi akiwa ameshaondoka kwenda kwenye mihangaiko yake ya kila siku, Mudi na Ibra walitoka na kwenda kukaa nje kibarazani wakiwa wanapata upepo. Kila mmoja alikaa kimya kwa muda bila kusema neno, ni kama kuna kitu walikuwa wakikitafakari. Na baada ya muda wa ukimya, Mudi alimgeukia Ibra na kusema, mwanangu, wewe ile sinema uliionaje? Ibra alimtazama kisha akatabasamu na kumjibu kwa kusema, yaani hapa ndo najaribu kuipitia akilini kwangu, naona kama ya Kihindi vile, yaani Yasinta alivyotuchenjia alafu ghafla akabadilika na kujifanya hajatuona. Yaani ameniacha hoi kabisa. Yaani sijamuelewa mpaka sasa. Mimi ndo sielewi kabisa. Yaani naona kama ya Kihindi si ya Kihindi, ya Kichina si ya Kichina.
Aliongea Mudi na mara mlango ukafunguka. Anita mdogo wake Yasinta akatokea. Akasimama mlangoni na kuwaangalia kwa muda kisha akasema kwa dharau huku akiwa kajishika kiuno, "Nyie mnaitwa mkaoshe vyombo." Ibra na Mudi walitazamana kwa pamoja kisha wakatamka, "Nini?" Walitamka kwa pamoja na Anita akawajibu, "Hivyo hivyo mlivyosikia ndiyo hivyo. Kaosheni vyombo." Ibra na Mudi wakatazamana huku midomo ikiwa wazi kwa mshangao. Wakarudia kumwangalia Anita, lakini Anita alikuwa tayari kishaingia ndani na mlango ulikuwa tayari umefungwa. Walikaa kimya kwa muda wakitafakari ni nini kinaendelea kuwatokea. Walijihisi kama wako ndotoni, lakini ilikuwa ni kweli, wala haikuwa ndoto. "Oya mwanangu, hii sasa ya aina gani?" Aliongea Mudi akiwa katika hali ya mshangao na Ibra akajibu, "Hii sasa ni ya Kinigeria mwanangu, na naona ndio imeanza tena." Aliongea akiwa bado kapigwa na mshangao na Mudi akadakia tena na kusema, "Unajua mpaka sasa mimi siamini ninachokiona na kukisikia. Au mimi ndo naota mwanangu, hutaki kuniamsha?" Alihoji Mudi, lakini kabla hajajibu chochote mlango ukafunguka tena na Yasinta akatoka akajishika kiuno huku akiwaangalia kwa chuki.
Hujaamini nini na unaota nini? Mlizani hapa mnakuja kula na kunya tu? Hebu nyanyukeni hapo mje kuwasha vyombo. Hakuna mfanyakazi wenu hapa.
Aliongea kwa hasira Yasinta na wote wakamtazama kwa kumtulizia macho. Kisha Ibra akatamka na kusema,
Kwani shemeji umekuwaje? Hivi wewe ni Yasinta yule tumjuae kweli? Au Chidi alioa mwanamke mwingine mnayefanana?
Alihoji Ibra na Yasinta akadaki hapo hapo na kusema kwa hasira,
Koma kabisa. Shemeji yako nani? Nani shemeji yako? Ndo ni Yasinta yule yule. So mlitegemea kuja kula bure hapa kwa vile ni Yasinta yule yule.
Aliongea Yasinta kwa hasira huku bado akiendelea kumtazama bila kuchoka. "Mbona umebadilika hivyo Shem? Nini kilikupata? Mbona hukuwa hivyo lakini?" Aliongea tena Mudi na Yasinta akadakia tena kwa hasira na kusema, "Nilikuwaje? Nilikuwa wa blue au nilikuwa wa kijani? Hebu nyanyukeni hapo mje muoshe vyombo huku. La sivyo hapa ondokeni na mrudi kijijini kwenu. Na mkijaribu kumwambia kaka yenu kuwa mlimuona mtu anatoka humu ndani mtanitambua." Aliongea Yasinta kisha kageuka na kuingia ndani. Mudi na Ibra wakatazamana tena kisha ukimya ukatawala kati yao huku wakiendelea kumtafakari Yasinta huyu na yule wa zamani. Eti huyu hataki wamuite shemeji wakati anaishi na kaka yao. Vituko. "Mwanangu, nenda kaoshe vyombo, mimi siwezi hata kwa dawa." Alivunja ukimya Mudi na Ibra akamtazama kisha akaongea na kusema, "Sioshi na Chidi akija namwambia kila kitu. Liwalo na liwe." Aliongea Ibra akionekana kuchukizwa na kilichokuwa kinaendelea. Lakini Mudi akahamaki na kusema, "We, usithubutu kabisa. Tena usithubutu kuingilia ndoa za watu. Huwezi kujua najiamini nini mpaka anafanya yote haya." Aliongea Mudi huku akiwa akamtumbulia macho Ibra. Lakini ghafla walisikia mwa. Walishtuka vibaya sana. Walipojiangalia walikuwa wamemwagiwa maji machafu na maneno makali yakafuata. Walipogeuka nyuma wakakutana na Yasinta akiwa kafura kwa hasira. "Mnajifanya mababa wenye nyumba na watuma kazi ya mtaki, si ndio? Sasa ondokeni hapa na sitaki kabisa kuwaona nyumbani kwangu." Aliongea Yasinta kwa dharau na Mudi kwa huzuni huku akiwa kashika nguo zake zilizoloa akasema, "Kwani shemeji, sisi tulikukosea nini mpaka unatufanyia yote haya?" Alihoji Mudi, na kabla Yasinta hajajibu alitokea Anita akasema, "Mmekosea kila kitu. Watu mtoke kijijini kwenu huko mnakuja kuvamia miji ya watu wanakula raha zao. Alafu mnauliza tumekosea nini? Rudini kijijini kwenu mtuache na mume wetu na raha zetu." Aliongea Anita huku akiwa kajishika kiuno kwa dharau. Ibra na Mudi macho yakawatoka tena kwa mshangao. "Kwani na wewe Chidi ni mume wako?" Alijikuta akihoji Ibra kwa mshangao, lakini Yasinta akadakia na kusema kwa hasira, "Acheni kuuliza maswali ya kijinga, hebu ondokeni hapa. Nilishawaambia sitaki kuona hapa, kwa nini mnang'ang'ania? Au niwatupie viguo vyenu nje ndio muamini kwa siwataki hapa? Haya, subirini sasa muone." Aliongea Yasinta kisha wakaongozana na mdogo wake kuingia ndani, wakiwaacha kina Mudi wakiendelea kuwakodolea macho. Mara wakatokea tena na mabegi wakawatupia miguuni. "Haya, viroba vyenu hivyo hapo, ondokeni haraka, vinginevyo tutaonana wabaya hapa." Aliongea Yasinta kwa hasira, kisha wakarudi ndani na kufunga tena mlango kwa nyuma yao. Mudi na Ibra wakatazamana, kisha bila kusema neno wakachukua mabegi yao na kutoka. Wakaenda kukaa nayo pale walipokaa siku wanafukuzwa kwa mara ya kwanza walipofika, huku wakiwa wametawaliwa na mawazo lukuki. "Najuta kwa nini tulikuja huku. Ni bora tungebaki zetu kijijini." Alivunja ukimya Ibra na Mudi akadakia kwa kusema, "Huyu mwanamke na mdogo wake wanajiamini sana. Inaonekana kuna kitu amemfanyia Chidi, sio bure." Aliongea Mudi akionekana kutafakari jambo ambalo alikuwa hajalipatia ufumbuzi. "Hata mimi naamini hivyo. Maana mpaka anaamua kumleta mwanaume mwingine ndani katika nyumba anayoishi na mume wake, ni dhahiri kuna jambo, sio bure." Alijibu Ibra na wote wakazama tena katika dimbwi la mawazo kutafakari kilichokuwa kinaendelea pale katika nyumba ya ndugu yao Chidi. Kule ndani Yasinta na mdogo wake Anita walikuwa wakiongea, japo Yasinta alionekana bado hakuwa na furaha kabisa. Anita alimtazama kwa muda kisha akamhoji na kusema, "Hivi dada, unadhani hawa wataondoka kweli wakati wametoka mbali kote kule?" Anita aliongea na Yasinta akakaa kimya akitafakari. Anita akaendelea tena na kusema, "Isitoshe dada, unadhani wanaweza kuondoka hapa bila kumwaga ndugu yao kweli?" Aliongea tena Anita na Yasinta akaendelea kutafakari bila kusema neno.
Ni dhahiri alikuwa akifikiria ni mbinu gani aitumie ili waweze kuondoka moja kwa moja, lakini hakuweza kupata jibu mara moja. Zaidi alikuwa bado na wasiwasi kuwa wanaweza kumwambia ndugu yao kuwa walimuona mwanaume mwingine akitoka mle ndani.
Kinachonivuruga ni uwepo wao hapa, maana watasababisha mtu wangu asije tena. Na unajua yule nimetoka naye mbali.
Aliongea Yasinta akiwa bado mwenye kukosa furaha. Anita alimtazama tena kisha akaongea na kusema, tena nimekumbuka. Hivi huyu mtu wako si ndio yule ulisema shemeji Chidi alikuwa naye kabla hamjafunga hata ndoa na akataka kukuacha wadogo zake wakakutetea? Ndo huyo huyo, alijibu Yasinta kisha akaendelea. Huyu mtu wangu mimi namheshimu sana na siko tayari kabisa kuachana naye hata kwa dawa. Aliongea Yasinta na Anita akamtazama kwa kumtulizia macho, kisha akamwambia tena na kusema, lakini dada, kwa nini lazima aje hapa? Si mnaweza kuwa mnapanga ratiba zenu mnakutana huko juu kwa juu. Kwa nini tuingie magharama ya kulipia sehemu za kukutana wakati mimi nina kwangu? Alihoji Yasinta kama mtu aliyechanganyikiwa, na mdogo wake akamjibu tena na kusema, hapa si kwako peke yako dada, ni kwako na mumeo, kumbuka hilo. Naona na wewe unataka kunichanganya sasa. Mume mwenyewe akitoka asubuhi anarudi jioni. Hapa kikwazo ni hawa wajinga tu. Mume wangu hana shida. Aliongea Yasinta akiwa kakereka sana. Chidi aliingia nyumbani kwake akitokea kwenye mihangaiko yake. Alipoingia tu aliwaona wadogo zake wakiwa wamekaa pale alipowakuta siku ya kwanza walipofika, tena wakiwa na mabegi yao kama siku ile ya kwanza alivyowakuta. Alishangaa sana kisha akawasogelea na kuwauliza kulikoni. Nyie vipi? Mbona mko hapa tena na mabegi? Mudi na Ibra walimtazama kisha wakakaa kimya bila kujibu swali. Hawakupenda kuongea chochote kwani walishajiambia hawatosema chochote wasije wakavunja ndoa za watu. Lakini pia walishapewa onyo na Yasinta wasiropoke chochote mbele ya Chidi. Chidi aliwasogelea tena kwa karibu kisha akawauliza tena, jamani, sina wauliza nyie, kuna nini na mabegi? Alafu mbona kama nguo zenu zimeloa maji? Vipi kwani? Aliendelea kuhoji Chidi bila kupata majibu. Lakini ghafla mlango ulifunguliwa na Yasinta katoka. Aliwasogelea pale walipokuwa kisha akajifanya kuongea kwa huzuni. Tena bora umewahi kuja mme wangu unisaidie, maana nilishawaomba wasiondoke lakini hawataki, eti wanataka kurudi kwao. Aliongea Yasinta maneno yaliyowafanya Mudi na Ibra wahamaki tena na kuachia midomo wazi. Wakageuka tena na kutazamana, kisha wakamtazama tena Yasinta kama hawamuelewi. Yaani huyu mwanamke alijua kuwachezea sana akili zao. Vituko vingi alivyokuwa anawafanyia, lakini akimwona mume wake anajifanya mwema sana. Walizidi kuchanganyikiwa wasielewe huyu kweli ni Yasinta yule yule au ni jini linalofanana na Yasinta. Jamani, nyie si mmeingia hapa jana tu, mnatakaje tena kuondoka wakati hata mlichokifuata hamjakipata? Aliongea Chidi na Yasinta akadakia tena kwa sauti ya kubembeleza na kusema, mnajua shemeji zangu nyie ndo mlikuwa kiunganishi cha mimi na kaka yenu mpaka kufikia hapa tulipo sasa. Itakuwa sio vizuri kama mtakuja tu na kuondoka ghafla. Hebu kaeni hata miezi miwili au mitatu hivi eti jamani. Yasinta aliongea maneno yaliyowafanya Ibra na Mudi kutazamana tena bila kusema neno na bila kuelewa ni kweli maneno yale yalikuwa yanatoka mdomoni kwake au yalitoka kwa mtu mwingine. Hebu niambieni kuna tatizo gani? Mbona hivyo alafu hamtaki kuongea kitu? Alihoji Chidi kutaka kujua kama kuna kitu kinawafanya wachukue maamuzi ya kutaka kuondoka ghafla. Ibra alimtazama kisha akamtazama tena Yasinta. Baada ya kufanya hivyo akaamua kufunguka na kusema, unajua Chidi, sisi sio kama tunataka. Lakini kabla hata hajamalizia sentensi yake, Yasinta alimkatisha kwa kuwashika mikono na kuwavuta kuelekea ndani huku akisema,
Hebu njoeni twende ndani bwana shemeji. Hamna kuondoaka hapa. Hebu twendeni ndani bwana.
Mudi na Ibra walijikuta wakimfuata kuingia ndani bila kusema neno, huku Chidi akiwa anawakodolea macho. Asubuhi ya siku iliyofuata, Yasinta na Anita walikuwa wamesimama nje ya nyumba yao wakiongea. Anita alikuwa akiendelea kumdadisi dada yake kuhusu matokeo yote yanayoendelea kuhusu kina Mudi na Ibra. Sasa dada, hawa watu sidhani kama wataondoka hapa kwa staili hii inayoendelea hapa. Na hata hivyo wakimwambia ndugu yao kuhusu vituko tunavyowafanyia hapa, huoni kama shemeji ataanza kukufikiria vibaya? Aliongea Anita na Yasinta akadakia na kusema, na hilo ndo sitaki litokee kabla hawajaondoka hapa. Ndio maana nipo makini nao kila wanapokaa na ndugu yao. Aliongea Yasinta na Anita akadakia tena na kusema, unadhani utaendelea kuwa beneti nao hivyo kila siku? Naamini ipo siku tu watapata nafasi ya kuongea faragha na kaka yao. Unadhani wakimwambia itakuwaje? Alihoji tena Anita na Yasinta akatafakari tena kwa muda kisha akasema, wewe niachie, nilishajua cha kuwafanya hawa. Wataondoka tena kwa kutimuliwa na kaka yao mwenyewe. Wewe subiri tu utaona. Aliongea Yasinta na Anita akabaki kumtazama tu bila kusema neno. Wakati Yasinta na mdogo wake Anita wanapanga mipango yao, Mudi na Ibra walikuwa wamekaa nje ya nyumba kama kawaida yao, nao walikuwa wakipanga mikakati yao. Siku hiyo walipanga wamwambie ndugu yao kila kinachoendelea mle ndani. Oya, umemwambia kweli? Mbona haji sasa? Aliongea Mudi na Ibra akadakia na kusema, nimemwambia mbona? Anakuja, wewe subiri tu. Alijibu Ibra kisha akaendelea na kusema, lakini sasa wewe ulisema tusiongee chochote tusije tukavunja ndoa za watu. Sasa mbona unataka kulimwaga?
Alimalizia Ibra na Mudi akatafakari kisha akasema, hamna jinsi, lazima tumwambie tu. Mara hiyo hiyo mlango ulifunguliwa na Chidi akatokea. Aliangalia huku na kule akawaona kisha akawafuata. Ehe, niambieni kuna nini tena? Alihoji Chidi mara tu baada ya kuwafikia. Na Mudi bila kuchelewa kaanza kwa kusema, unajua Chidi, sisi tuna mambo tunataka kukwambia. Maana sasa tusipo. Kabla hata hajamalizia maneno yake, ghafla Yasinta akatokea na kuwasogelea haraka pale walipokuwa kisha akasema, he, mume wangu, kumbe uko huku. Aliongea Yasinta na Ibra na Mudi wakatazamana wasielewe nini kinatokea ghafla. Chidi akamtazama Yasinta kisha akasema, tuko hapa, kuna kitu tunaongea. Aliongea Chidi kisha akageukia tena kina Mudi na kusema, ehe, tuendelee. Mudi na Ibra walikaa kimya bila kusema neno. Ni kwamba walichotaka kukiongea Yasinta hakutakiwa kukisikia. Na Yasinta alijua kabisa Chidi akikaa na ndugu zake lazima wataongea kuhusu yeye. Ndio maana hakutaka kuwapa nafasi mpaka mikakati yake ya kuwatimua itimie. Chidi akawatazama bila kuwaelewa kisha akatamka, mbona hamuongei tena? Au ni kitu ambacho shemeji yenu hatakiwi kukijua? Mudi na Ibra walitazamana kisha Mudi akadakia na kusema, hapana, anaweza kusikia tu. Alikaa kimya kidogo kisha akaendelea na kusema, unajua Chidi, sisi tulikuja ili tufanye kazi na sio kukaa tu. Tena wewe ndio ulituahidi tukifika tu utatutafutia kazi. Lakini sasa tunaona kimya, au kazi bado hujatutafutia? Aliongea Mudi na Yasinta akashusha pumzi ndefu, kwani alijua Mudi anataka kutoboa siri, lakini Mudi alikuwa amebadilishia gia hewani. Yasinta alitabasamu kisha akatamka na kusema, ni kweli mume wangu, watafutie kazi kina shemeji. Hii kukaa nyumbani kwa wanaume kama hawa sio sawa. Chidi alikaa kimya kwa muda kisha kwa sauti iliyotulia akawajibu na kusema, mimi nafahamu kuwa mnatakiwa kufanya kazi, lakini ndo bado mna siku ngapi tu toka mmefika hapa. Mna haraka za nini? Nyie tulieni, kaeni hapa, ni kwa ndugu yenu. Mimi nitawatafutia kazi taratibu. Mimi si ndo niliyewaita jamani, au? Aliongea Chidi, lakini hakujua ni jinsi gani maneno yake yalikuwa yakimuumiza Yasinta ambaye hakutaka kuwaona kina Mudi pale. Alikunja midomo yake kuonesha kutofurahishwa na maneno ya Chidi, lakini akakaa kimya bila kusema neno. Mudi na Ibra walikubali kwa kutikisa vichwa kisha wakatazamana tena. Mioyoni mwao walijua kabisa ngoma bado mbichi, kwani walitegemea wakianza kufanya kazi hawatakuwa na muda wa kupishana pishana na Yasinta na mdogo wake. Sasa kazi ndio ilikuwa bado kabisa, na nafasi ya kuongea na Chidi ili wamwambie kinachoendelea ilikuwa adimu sana. Lakini baada ya kutafakari kwa muda, Mudi akaamua kupachika swali la kizushi na kusema, kwani bro, hivi hapa ni kwako kweli au? Watu wote waligeuka kumtazama ghafla, kwani swali lilikuja ghafla pia. Chidi alipigwa na mshangao na huku Yasinta naye akimkata jicho la kumkanya alichotaka kusema. Unamaanisha nini? Alihoji Chidi kwa mshangao uliochanganyika na kutoelewa maana halisi ya swali hilo. Mudi alijichekelesha huku akisaidiwa na Ibra kisha akasema, hamna, nimeuliza tu maana mjengo wa maana sana huu. Chidi alicheka na kisha wote wakaangua kicheko, japo kicheko cha Yasinta hakikuwa na uhalisia wowote. Ilikuwa kicheko cha kinafiki. Mudi alikuwa akizunguka zunguka nyuma ya nyumba. Alipotaka kurudi ili aingie ndani, akamwona Yasinta akiongea na simu na mtu asiyejulikana. Akajibanza kwenye kona moja ya nyumba hiyo ili aweze kufuatilia anachokiongea. Yasinta yeye alikuwa bize na simu, wala hakujua anafuatiliwa, hivyo akajiachia na kuongea. Sikia bebi wangu, nyumbani kwa sasa hivi usije mpaka nitakapokuambia, sawa? Aliongea Yasinta kisha akasikiliza kidogo na baadaye akaendelea kwa kusema, hapana, yule bwege wewe unajua anashinda kazini kila siku, kasoro siku za weekend tu. Alafu si unajua ile mibwege ya siku ile bado inaleta kiwingu pia. Alisema kisha akasikiliza kwa muda. Mudi aliyekuwa anamsikiliza alishituka na kujishika midomo kwa maneno aliyoyasikia, lakini hakutoka. Akaendelea kusikiliza. Yasinta naye akaendelea baada ya kusikiliza kwa muda. Ndiyo, ni wadogo zake kabisa, sema wanatokea bushi. Aliongea tena kisha akasikiliza na baadaye akaendelea na kusema, we usijali, siku hizi hizi mbili tu nitawatimua hapa. We tulia tu, mambo yakishakaa sawa nitakujuza. Aliendelea kusema Yasinta na baadaye akasikiliza tena na kusema, sawa mpenzi wangu, nakupenda sana tena kuliko hata mume wangu, si unalijua hilo lakini. Aliongea Yasinta kwa tabasamu na Mudi akashtushwa tena na kauli hiyo, lakini akaendelea kukaa kimya. Hakuamini aliyokuwa anayasikia alitoka mdomoni kwa Yasinta, tena akimwambia mwanaume mwingine. Asante sana baby, take care. Alimalizia Yasinta kisha akakata simu. Lakini alipogeuka kutaka kuingia ndani, akakutana ana kwa ana na Mudi naye akiingia eneo hilo kutokea nyuma ya nyumba. Hivyo Yasinta akashtuka kumwona na hapo hapo akampachika swali na kusema, wewe ulikuwa unanifuatilia si ndio? Alihoji Yasinta huku akunja sura ya chuki za waziwazi. Mudi aliyetaka kuingia ndani naye aligeuka na kumjibu, kukufuatilia kivipi? Mbona mimi natokea zangu huko nyuma? Kuna nini kwani? Alihoji Mudi akijifanya hakusikia chochote, na Yasinta kadakia na kusema, wewe ulikuwa unanisikiliza nilichokuwa naongea kwenye simu hapa? Alisema Yasinta na Mudi akamtulizia macho kisha akamuuliza kwa utulivu, Kwani ulikuwa unaongea kitu kibaya ambacho watu hawatakiwi kukisikia? Alihoji Mudi kwa utulivu, na Yasinta akakunja uso zaidi kwa hasira kisha akasema, wewe, sitaki kabisa kufuatiliwa, unasikia? Maana nilishawaambia muondoke hapa lakini mnajifanya kung'ang'ania tu. Na nakuhakikishieni hapa lazima muondoke tu. Subiri mtaona, labda mimi sio Yasinta. Aliongea kwa hasira kisha akampita na kumgonga kwa bega, akaingia ndani na kumwacha Mudi akimtazama tu kwa mshangao. Mudi na Ibra walipokutana, Mudi alimvutia pembeni na kumwambia, mwanangu, huyu mwanamke sio kabisa. Huyu mwanamke atamuua Chidi. Naamini atakuwa na mipango miovu zaidi, ndio maana hatutaki hapa. Aliongea Mudi na Ibra akamtolea macho. Oya, umegundua nini kwani? Alihoji Ibra kutaka kujua kulikoni. Nimemfumania Yasinta akiongea kwenye simu na jamaa mwingine. Aliongea Mudi na Ibra akaendelea kumtazama tu bila kusema neno. Mudi akaendelea na kusema, yani anaongea na mwanaume anamuita bebi wake kabisa. Alafu anasema brother Chidi ni bwege kabisa linashinda kazini. Alimalizia Mudi na Ibra akatafakari kwa muda kisha akasema kwa tafakuri, sasa hapa kama nimeanza kupata picha kamili. Unakumbuka yule jamaa tuliyemkuta siku ya kwanza akitokea ndani? Naamini yule ni mtu wake, japo sisi tulikuwa hatuna uhakika, na inaonyesha wana mipango mingi, isije kuwa wanapanga kumwangamiza ndugu yetu. Alimalizia Ibra na wote wakatafakari kwa muda kisha Mudi akasema, na naamini mipango hiyo kama ipo kweli, huyu Anita atakuwa anajua kila kitu, ndio maana anamsupport dada yake. Ibra alimtazama kwa muda kisha akampachika swali na kusema, sasa hapo solution ni nini? Yaani tunafanya nini? Mudi akatafakari kwa muda kisha naye akajibu na kusema, tusikurupuke, kwani haya ni mawazo yetu tu. Japo tuna uhakika na mwanaume mwingine lakini tusikurupuke. Cha msingi tutafute jinsi ya kumwambia Chidi kwanza. Alimalizia Mudi na Ibra akatikisa kichwa kukubaliana naye. Lakini unadhani tukimwambia Chidi atatuelewa kweli? Alimalizia Ibra na Mudi akamtazama tu bila kusema neno. Ibra alikuwa amekaa nje ya nyumba akichezea simu yake. Mara Anita akatokea kwa mwendo wa taratibu na madaha, akamsogelea pale alipokaa na kusema, wewe unakaa hapo unachezea kikopo chako hicho? Hivi unajua humu ndani maji yamekata na hakuna hata maji ya kutumia? Alihoji Anita na Ibra akainua kichwa kumtazama bila kuongea neno. Anita akaendelea na kusema tena, ninaongea na wewe, ina maana hunisikii au? Ibra akamtazama kwa utulivu kisha akamuuliza kwa sauti iliyotulia,
Hivi unaweza kuniambia ni nini wewe na dada yako mnakitafuta kwetu?
Anita akamtazama kisha akajichekelesha na kusema, hivi unadhani tunataka nini kwenu zaidi ya kutaka mtuondolee kiwingu hapa? Ibra alitabasamu kisha akamuuliza tena,
Hivi mnadhani Chidi ni ndugu yetu wa kufikia au?
Unamaanisha nini?
Ibra akatafakari kwa muda kisha akamwambia kwa utulivu huku akiendelea kuchezea simu yake, nenda tu katafakari. Anita naye alimtazama kwa nyodo kisha akaanza kuondoka, lakini kabla hajafika mbali Ibra akamtazama tena na kumwambia, alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunafahamu kwa nini hamtaki sisi tuendelee kuwepo hapa, lakini endeleeni tu, dawa yenu itapatikana. Alimalizia Ibra na Anita akamtazama bila kusema neno, kisha akaingia ndani na kumwacha Ibra akiendelea kuchezea simu yake. Alivyotoka kuongea na Ibra, Anita alionekana mwenye mawazo kidogo, akaamua kumfuata dada yake Yasinta na kumwambia, dada, mimi nadhani wale kina shemeji kuna kitu wanakipanga. Sasa kama hatutowawahi hawa, wanaweza kutuwahi sisi. Nahisi kabisa kuna kitu wanataka kukifanya. Aliongea Anita na Yasinta akadakia na kusema, ndio maana najaribu kuumiza kichwa hapa mdogo wangu. Hawa lazima leo hii hii waondoke hapa. Piga ua, lazima waondoke. Anita alimtazama kisha akamhoji na kusema, kwa hiyo una plani kufanya nini? Wewe niachie tu, nilishajua cha kufanya. Aliongea Yasinta na mara Chidi akaingia akitokea kazini kwake. Akawasogelea na Anita akamsalimia. Shikamoo shemeji. Marhaba. Vipi, mbona kinyonge? Kuna nini kwani? Alijibu Chidi kisha akamalizia kwa maswali. Lakini Yasinta hakujibu kitu, badala yake Anita ndo akaendelea kujibu na kusema, tumekaa tu. Chidi akamtazama mkewe na kumpachika swali, mke wangu vipi? Mbona hujibu hata salamu? Yasinta hakujibu kitu bado. Badala yake akasimama huku akiwa katengeneza mikunjo usoni kwa hasira na chuki, kisha akasema, sikia mume wangu, naomba leo hii uitishe kikao cha familia. Mimi nina kitu nataka kuongea. Aliongea na Chidi akamtazama bila kusema neno. Yasinta hakuongeza neno lingine. Badala yake aliondoka na kuingia chumbani akimwacha Chidi akimtazama tu bila kuelewa nini kinaendelea. Familia nzima walikaa sebuleni. Mudi na Ibra walikaa kwenye sofa moja. Yasinta na Anita wakakaa kwenye sofa jingine, wakati Chidi alikaa peke yake. Yasinta alionekana ni mwenye huzuni uliochanganyika na chuki, na yeye ndo alianza kuongea, maana yeye ndo aliyetaka kikao kiitishwe. Mume wangu, mimi nimewaita wote hapa, nataka nikuombe kitu kimoja tu. Unipe talaka yangu mbele ya kila mtu hapa, ili mimi na mdogo wangu tuondoke na kurudi kwetu. Basi, aliongea Yasinta na wote wakapigwa na mshangao wasijue nini kinaendelea. Hata Anita mwenyewe hakujua dada yake anataka kucheza mchezo gani, maana hakumuhusisha chochote. Chidi akiwa kapigwa na mshangao akamuuliza bila kusita, Yasinta mke wangu, nini tena hii? Mbona sikuelewi? Kuna kitu gani nimekukosea kwani?
Aliongea Chidi kwa taharuki na Yasinta akadakia bila kupepesa macho na kusema, hujanikosea, lakini mimi nataka nirudi kwetu tu. Nilipenda sana kuishi na wewe mpaka Mungu atakapoamua, lakini nimeshindwa sasa. Chidi alizidi kuchanganyikiwa, akatuliza sauti yake na kumuuliza kwa upole, hebu niambie basi, kuna nini kimetokea mpaka unafikia maamuzi hayo? Mbona mimi na wewe hatujawahi hata kugombana? Yasinta akawanyoshea ghafla kidole kina Mudi na Ibra, kisha akasema, waulize wadogo zako, wanajua vizuri sababu ya mimi kuomba talaka yangu. Mudi na Ibra walipigwa na mshangao mwingine wa ghafla, wasijue hii sinema inayochezwa leo ni ya kibongo au ya Kihindi. Chidi naye akawatazama kisha akawauliza kwa sauti ya upole, jamani, kuna nini kimetokea? Mbona sielewi? Ibra na Mudi wakainua mikono na kuongea kwa pamoja, sisi pia hatuelewi. Chidi akamtazama Anita, labda kuna kitu atasema, lakini kwa vile na yeye hakujua dada yake anataka kucheza mchezo gani, naye akajifanya na huzuni, kisha akatamka na kusema, tulia shemeji, atakwambia mwenyewe dada kilichotokea. Chidi akamgeukia tena Yasinta na kumuuliza, mke wangu, niambieni basi ni nini kimetokea? Aliongea Chidi kwa sauti ya kubembeleza, na Yasinta aliyekuwa kajiinamia chini akainua kichwa na kusema, sikia mume wangu, wadogo zako wasijifanye hawajui kinachoendelea kwa kutaka kuficha maovu yao, wanajua vizuri sana walichokifanya. Aliongea Yasinta akiwaangalia kina Mudi kwa hasira, kisha akaendelea na kusema, mume wangu, unafahamu vizuri ni jinsi gani nawapenda na kuwaheshimu shemeji zangu, si ndio? Chidi akajibu kwa utulivu, ndio, najua vizuri. Lakini sasa kilichotokea leo mume wangu, mimi naomba tu nirudi kwetu. Siwezi kuvumilia hata kidogo. Ibra na Mudi wakatazamana tena kisha wakajiweka sawa kuendelea kusikiliza simulizi hiyo mpya inayotaka kutolewa na Yasinta. Chidi naye alikuwa na shauku ya kutaka kujua kinachoendelea, hivyo akasema, wewe elezea ni nini kimetokea basi. Nilikuwa nimemaliza kuoga natoka bafuni nirudi chumbani. Na unajua mimi nikiwa chumbani huwa najiachia kwa vile hakuna anayeingiaga chumbani kwetu. Wakati huo akina shemeji walikuwa wamekaa sebuleni. Mimi sikujua walikuwa wanapanga nini. Lakini nikiwa chumbani sasa najiandaa kujipaka mafuta. Ghafla nikashangaa kumuona shemeji Mudi akivamia chumbani na kunilazimisha nilale naye. Aliongea Yasinta kisha akaanza kulia kwa kwikwi. Chidi aligeuka ghafla kuwatazama Mudi na Ibra waliokuwa wamepigwa na butwaa kwa kile walichokuwa wanakisikia. Yasinta alipoona mshangao wa Chidi na jinsi alivyokuwa kaiva kwa hasira, akaongeza kilio ili kuendelea kumuivisha kabisa Chidi. Shemeji Mudi alinilazimisha mpaka nikaanza kupiga kelele. Akaja Anita kutaka kunisaidia, lakini shemeji Ibra akamzuia na kumtoa nje. Na baadaye shemeji Mudi akanitishia kuwa nikikwambia kilichotokea atanivizia aniue. Alimalizia Yasinta akiendelea kulia kwa sauti. Chidi aliwatazama tena kina Ibra waliokuwa bado wamepigwa na butwaa na kukosa cha kuongea. Alinyanyuka kwa hasira na kusema, oya, hizi habari ni za kweli? Lakini Mudi alijichekelesha na kusema, hivi bro, na wewe unaamini sisi kweli tunaweza kumfanyia shemeji kitu kama hicho? Aliongea Mudi, lakini Chidi naye akadakia kwa hasira. Kwa hiyo mnataka kuniambia huyu amekuwa mwenda wazimu mpaka wazushie nyie kitu ambacho hakipo? Aliongea Chidi, na hapo hapo Yasinta akadakia kwa sauti ya kilio na kusema, tena akasema kuwa wewe uliwahi kuambia kuwa uniamini kwa vile mimi na mapenzi ya kinafiki. Ibra akiwa bado kapigwa na mshangao naye akasema, ina maana Chidi, unataka kuniambia utuamini sisi ila unataka kuamini hiki anachokiongea shemeji? Chidi naye akadakia kwa hasira na kusema, na nyie mnataka kuniambia huyu anaongopa? Toka lini huyu akawazushia uongo? Aliongea Chidi na Mudi akadakia na kusema, kwanza kaka Chidi, sisi tuna mengi ya kukwambia, sema tu. Lakini kabla hata hajamalizia kuongea, Chidi akamkatisha na kusema kwa hasira, sitaki kusikia chochote kutoka kwenu. Kwanza sitaki hata mniite kaka tena. Mimi sio ndugu yenu. Ningekuwa ndugu yenu msingejaribu kufanya mlichokifanya. Aliongea Chidi na kina Mudi macho yakawatoka zaidi kwa mshangao kuona Chidi anamsapoti moja kwa moja mkewe bila kutaka kujua kulikoni. Chidi akaendelea na kusema, niliwaamini na kutaka kuwahangaikia ili na nyie muwe na maisha yenu. Lakini hivi tu siku chache toka mmefika hapa tayari mmembaka mke wangu. Je, mkikaa mwezi si ndo mtampa ujauzito kabisa? Alimalizia na swali Chidi, na Ibra akanyanyuka na kusema kwa hamaki, Chidi, mbona unakuwa kama... Lakini kabla hata hajamalizia kauli yake, Chidi akadakia tena na kusema kwa hasira, sitaki kabisa kusikia chochote kutoka kwenu. Kachukueni kilicho cha kwenu muondoke hapa. Sitaki kabisa kuwaona hapa kuanzia sasa. Wajinga nyie. Aliongea Chidi kwa hasira na Ibra na Mudi wakabaki kumshangani jinsi gani anafanya maamuzi bila hata kuwasikiliza. Hawakuweza kuamini ndugu yao alikuwa anawatimua nyumbani kwake kwa maneno ya kuambiwa tu yasiyo na uthibitisho. Sasa tutakwenda wapi bro? Wakati unajua sisi hapa hatuna ndugu yeyote zaidi yako. Aliongea Mudi na Chidi akadakia kwa hasira. Mtajua wenyewe. Ondokeni hapa kabla ya jawa mwingine. Alimalizia kisha kanyanyuka na kuanza kuelekea chumbani kwake. Lakini kabla hajaingia kabisa akageuka tena na kuambia, nikitoka humu ndani nisiwakute hapo. Nikiwakuta hapo hali itakuwa mbaya zaidi. Akaingia ndani na kuubamiza mlango nyuma yake. Ibra na Mudi walitazamana akitokomea chumbani kwake wasijue cha kusema. Yasinta na Anita walicheka kisha wakagongeshana mikono kishangingi, na ndipo Yasinta akawakata kijicho kisha akamfuata mume wake chumbani. Anita naye akawatazama kwa nyodo, akatabasamu kisha naye akatokomea kuingia chumbani kwake. Mudi na Ibra walibaki pale wakitazamana tu bila kusema neno. Mwisho wa siku waliamua kuingia chumbani kwao Wakachukua mabegi yao nao wakatoka bila kumwaga yeyote. Walipotoka walikwenda kusimama barabarani wasijue wapi pa kwenda, kwani hawakuwa na ndugu mwingine yeyote wala hawakuwa na hata nauli ya kupeleka popote, achia mbali nauli ya kuwasafirisha kwenda nje ya mkoa. Walikuwa wamechanganyikiwa wasijue nini cha kufanya. Yaani mpaka sasa sijaamini kinachotokea. Najiona kama niko ndotoni vile. Alianzisha mazungumzo Mudi na Ibra akadakia na kusema.
Mimi ndo sitaki kuamini kama yule ni Yasinta tunayemfahamu. Mbia zaidi, Chidi anamsikiliza bila kutaka kusikiliza. Sisi tuna hoja gani?
Alimalizia Ibra, lakini ghafla wakamwona Chidi akiwasogelea, na alipowafikia akasema, bora nimewakuta bado mko hapo, maana nahitaji kuongea na ninyi. Alisema Chidi na wote wakamtazama kwa chuki, kisha Mudi akadakia na kusema, umesahau nini?
Au ndo umekuja kutupeleka polisi kwa kumbaka mkeo? Yaani sikuwahi kujua kama una akili fupi hivyo bara.
Aliongea Mudi na Ibra akadakia na kusema kwa hasira, unataka kuongea nini na sisi wakati umeona mkeo ana thamani kuliko sisi ndugu zako? Hata kutusikiliza ukaona utapoteza muda. Chidi alitafakari kwa muda kisha akawaambia kwa utulivu, nisikilizeni. Kuna kitu nilikiona wakati naingia chumbani, na kitu hicho ndio kimenifanya niwafuate ili kutaka kujua hasa ni nini kilitokea. Naomba mniambie ukweli wenu na msinifiche kitu. Aliongea Chidi na Ibra na Mudi wakatazamana. Ndipo Mudi akafunguka na kusema, ni kitu gani umekiona kimekufanya utufuate sisi wabakaji? Sikilizeni, nilipoingia chumbani muda ule na kufunga mlango, niliufungua tena ghafla kutaka kuangalia kama Yasinta alikuwa ananifuata au la. Hivyo baada tu ya kufungua mlango na kumwangalia, nikashangaa kumwona Yasinta anagongesha mikono na mdogo wake Kishangengi. Swala hilo lilinifikirisha sana, nikahisi kuna jambo. Ndio maana nimekuja mniambie kulikoni. Alimalizia Chidi na Ibra na Mudi wakatazamana tena. Ibra akaamua kufunguka na kusema, sasa sikiliza bro. Kwanza unakumbuka siku ya kwanza tulipofika kwako kutokea kijijini, ukatukuta tumekaa nje na mabegi yetu? Ndiyo nakumbuka, alijibu Chidi, na Ibra akaendelea na kusema, pale tulikuwa tuna muda mrefu toka tumefika na tuligonga mlango tukafunguliwa, lakini shemeji alitufukuza kwamba hataki kutuona pale. Akasema hataki mpishano pishano wa watu wengi katika nyumba yake. Mbaya zaidi akatuambia wewe haukai pale. Unakumbuka tulikuuliza kama pale ni kwako? Alimalizia kwa swali Ibra na Mudi naye akadakia na kusema, lakini ajabu ni pale uliporudi wewe. Akajifanya naye ndo ametuona na kutukaribisha kwa furaha ya kinafiki. Alimalizia Mudi na Chidi macho yakamtoka kwa mshangao na kusema, kweli? Na bila kujibu swali Mudi akaendelea na kusema, sio hivyo tu, siku ya pili yake ulikuja ukatukuta tena tumekaa nje na mabegi yetu. Alafu shemeji akakudanganya kuwa tulitaka kuondoka kurudi kijijini kwetu. Pale alikuwa anakuektia tena. Chidi akamkodolea macho pia kama mtu hakumuelewa na kuuliza, alikuwa ananiektia kivipi? Ibra akadakia na kusema, pale tulikuwa tumefukuzwa tena kwa kumwagiwa maji machafu kabisa. Kisa tulikataa kuosha vyombo. Kwa hiyo tuondoke, kwani pale hatukuja kula na kunya tu. Alimalizia Ibra na Chidi akabaki mdomo wazi kwa mshangao. Hivi mna uhakika na mnachoniambia au? Ibra akamtazama Chidi kwa muda kisha akasema, tunakudanganya kwa vile sisi ni waongo na mkeo ndo mkweli. Wewe ulikuta nguo zetu zimeroa maji na ulituuliza kabisa, lakini hatukukujibu. Ulidhani nguo zetu ziliroa kwa jasho la purukushani za kumbaka Yasinta wako au? Aliongea Ibra kwa hasira na Chidi akadakia na kusema, hapana, sio hivyo. Yaani siamini kama kweli Yasinta anaweza kuwafanyia nyie hivyo. Lakini mbona nilivyorudi alikuwa yeye ndo anawabembeleza msiondoke? Aliongea Chidi na kupachika swali. Ni dhahiri alikuwa amechanganyikiwa na alichokuwa nakisikia. Mudi alimtazama kisha akamwambia, na huo ndo unafiki wake. Sasa baada ya kuona hatuondoki, akaona abuni hili kubwa la leo ili ututimue wewe mwenyewe, na amefanikiwa kweli. Hivi kweli kwa mtazamo wako bro, sisi tunaweza kuwa na tabia ya ubakaji kweli? Tena kumbaka mke wa kaka yetu? Kweli hiyo inakuingia akilini Chidi? Na wewe unakubali na kuamua kututimua sisi bila hata kujua ukweli ulivyo? Haina noma, tunaondoka. Hata kama kutembea kwa mguu mpaka mkoani freshi tu, tutaondoka. Alimalizia Mudi na Ibra akadakia na kusema, na mbaya zaidi hauko peke yako. Nyumba ile mnaishi wanaume wawili kama ulikuwa hujui. Wewe ni wa usiku na mwenzio ni wa mchana. Hatukupenda kukwambia kwa vile tuliogopa kuvunja ndoa yako, maana unaonekana kumwamini sana mkeo kuliko ndugu zako. Chidi macho yalimtoka tena kwa kile alichokisikia. Unamaanisha Yasinta na mwanaume mwingine anakuja pale nyumbani wakati mimi sipo? Alihoji kwa hamaki Chidi na Ibra akadakia na kusema, naona umenielewa vizuri. Kama tutakuwa tumevunja ndoa yako utatusamehe, maana sisi ni wazururaji kwa sasa. Ngoja tuanze kuzurura maana hatuna kwetu. Alimalizia Ibra na Chidi akakaa kimya kwa muda akitafakari. Kisha ghafla akakurupuka na kusema, naomba mnisubirie hapa hapa msiondoke. Nakuja muda sio mrefu. Aliondoka kurudi nyumbani kwake akiwaacha Mudi na Ibra wakimtazama tu bila kuongea neno. Yasinta na mdogo wake Anita walikuwa nje ya nyumba wakiongea kwa furaha baada ya ushindi wao wa kuwaondoa kina Mudi pale. Walionekana ni wenye furaha mno kwani walikuwa wamefanikisha walichokitaka.
Wakiwa bado katika hali ya kushangilia ushindi, mara Chidi alitokea na kuwasogelea pale walipokuwa. Akawatazama kwa hasira kisha akasema, Yasinta na wewe Anita, sasa na nyie kusanyeni virago vyenu muondoke kwenu pia. Sitaki kuwaona hapa kabisa. Aliongea Chidi na wote macho yakawatoka wasiamini walichokisikia. Kwa mshangao Yasinta akahoji, mume wangu, kuna nini tena? Mbona sikuelewi?
Wewe umenidanganya, ukadhani ukweli hautajulikana. Sasa nasema na nyie sitaki kuwaona hapa.
Aliongea Chidi kwa hasira, jambo lililozidi kumchanganya Yasinta. Alishajua vita ameishinda, lakini kibao kimeanza kumgeukia.
Kwani umeambiwa nini mume wangu? Mbona sielewi? Niambie umeambiwa nini?
Aliongea Yasinta na Chidi akadakia kwa kusema,
Niambiwe na nani wakati waliokubaka nimewatimua? Ukafikiri ni siri, si ndio? So sitaki kuwaona hapa. Ondokeni hapa.
Yasinta alizidi kuchanganyikiwa. Unanichanganya mume wangu. Na kuchanganya nini? Wewe ulinidanganya Mudi alitaka kukubaka wakati alikubaka kweli? Na mbaya zaidi, kama ulikuwa hujui, Mudi ni mtu anayeishi na virusi vya ukimwi kwa muda mrefu sasa. Sasa kama alikuingilia kwa nguvu, si tayari amekuambukiza? So mimi siwezi kuishi na wewe tena, maana tayari una virusi vya ukimwi. Alimalizia Chidi na Yasinta macho yakamtoka. Alikuwa ameingia kwenye mtego wa panya. Sio kweli mume wangu, Mudi hajanibaka. Aliongea Yasinta na Chidi macho yakamtoka na kusema, wewe si ndio umeniambia Mudi alikubaka? Inakuwaje hajakubaka tena? Alihoji Chidi na Yasinta akaongea kwa upole. Alitaka kunibaka lakini akashindwa. Anashindwaje wakati mlikuwa wawili tu? Wakati huo Yasinta kazuiwa na Ibra. Sitaki kusikia uongo mwingine hapa. Ondokeni. Aliongea Chidi kwa hasira na Yasinta akazidi kuchanganyikiwa. Baada ya kuongea hivyo, Chidi akataka kuondoka lakini Yasinta akamzuia. Akajiinamia chini kwa muda kisha akainua kichwa na kuongea, mume wangu, ukweli ni kuwa akina shemeji hawakunibaka. Aliongea kwa sauti ya upole na Chidi akatulia kisha akamuuliza kwa sauti iliyotulia, unamaanisha nini? Akiwa bado katazama chini akaendelea na kusema kwa sauti ya upole, niliwazushia tu ili wafukuze tubaki wenyewe. Alijibu Yasinta na Chidi macho yakamtoka tena. Yasinta, yani kumbe hata yale niliyoambiwa kuwa uliwazuia kuingia ndani siku waliowasili hapa, nayo ni kweli? Alihoji Chidi kwa hamaki na Yasinta akajinamia chini tena na kusema, ndiyo ni kweli, wala akina shemeji hawana kosa lolote, ila mimi tu ndo nilikuwa siwataki hapa. Aliongea Yasinta na Chidi hasira zikazidi kumpanda. Yaani ndugu zangu mimi huwataki, ila wewe ndugu zako niwakaribishe tu, si ndio? Mwanamke una roho mbaya wewe. Watu walikuwa wanakupenda na kukuthamini, lakini leo unawafanyia mambo ya ajabu kweli? Unadhani leo hii watakupenda tena? Sikuwahi kudhani wewe ni mwanamke wa aina hiyo. Aliongea Chidi kwa hasira kisha akakaa kimya kidogo na baadaye akaendelea. Mbaya zaidi umekuwa ukinifanya mimi ni bwege humu ndani. Yaani kumbe ndani ya nyumba yangu tunaishi mabwana wawili na mke mmoja, si ndio? Yasinta macho yalizidi kumtoka tena. Unamaanisha nini kusema hivyo mume wangu? Alihoji Yasinta na Chidi akadakia. Wewe unadhani sijui kama kuna mwanamume wako huwa anakuja hapa wakati mimi nikiwa nimekwenda kazini? Au ndio maana ulitaka ndugu zangu waondoke ili uendeleze ushenzi wako, si ndio? Maana wakibaki hapa watakuzibia kumuingiza mwanamume wako humu ndani, si ndio? Alimalizia Chidi na Yasinta akazidi kuchanganyikiwa. Alichokuwa hataki kitokee ndo kimetokea. Chidi alimtazama kwa muda kisha akamwambia, sasa kuanzia sasa msimamo wangu ni ule ule, fungasha kilicho chako. Sitaki kukuona kabisa katika macho yangu, ondoka hapa. Nilikuwa mjinga sana kukuamini na kuwatimua ndugu zangu bure. Ngoja niwafuate. Pumbavu zako wewe. Chidi aliondoka na kumwacha Yasinta akilia huku mdogo wake akimtazama tu bila kusema neno. Mipango yao yote ilikuwa imewageukia wenyewe. Walichokitaka hawakukipata na mbaya zaidi kombora limewageukia wenyewe. Na hapo ndo mwisho wa kisa chetu cha Yasinta. Usikose kufuata kisa kingine kitakachofuata hivi karibuni. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila kitu ninachokiweka kikufikie moja kwa moja kama notification kwenye simu yako. Lakini pia kumbuka kulike na kucomment kisha uniambie unanifuatilia kutoka nchi gani na mji gani. Mimi ni Director Mo. Ciao.